Na hii kampeni ya Dar es Salaam nchi iwe nyekundu kwa muonekano wa 21 22 ikoje? Hebu tuambie.
Na kwa sababu Simba Day ni tamasha. Na hii ni mara ya 13 ambayo Simba inafanya Simba Day. Kwa hiyo Simba ina uzoefu lakini pia ina uzoefu wa kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo mwaka jana tuliangalia tamasha, tuliangalia yapi tulifanya vizuri, yapi hatukufanya vizuri sana. Kwa hiyo mwaka huu tunayaboresha. Lakini kwenye kufanya pia timu kuwa nyekundu, angalia mwaka huu kwa mara ya kwanza. Zamani tulikuwa tunazindua jezi wakati wa Simba Week. Kwa hiyo jezi katika hali ya kawaida kwa mwaka huu tungezindua kati ya tarehe 13 mpaka 19. Lakini tumefanya mapema kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, washabiki tulishindwa tena control excitement ambao wanayo. Washabiki wanataka kuvaa jezi yao. Lakini pia tukasema kwa nini tusiwape washabiki wa Simba wiki 2 au 3 kabla wanunue jezi kwa wingi, ili hata wakija kwenye Simba Day au hata wale ambao kwa sababu ya umbali na sababu zingine watashindwa kuwa kwenye Simba Day, popote watakapokuwa wao wamevaa jezi ya Simba. Kwa hiyo hivi nazungumza na wewe, mzigo wa jezi za Simba umeshasambaa karibu nchi nzima, na kuna watu watakuwa wanakwenda kutoa hamasa na kila kitu. Lengo ni kwamba tarehe 19 ikifika, washabiki wa Simba popote pale walipo, kila mmoja ajue kwamba tarehe 19 ni tukio ambalo linahusiana na Simba moja kwa moja. Na nashukuru kwa kweli, jana tumeweka rekodi mpya kwenye mauzo ya jezi kwa hapa Tanzania. Siku moja katika masaa 8 ya kwanza baada ya kutangaza uzinduzi na kufikia jana, tulikuwa tumeuza jezi zaidi ya elfu arobaini na mbili. Na hili ni jambo zuri jipya. Na mimi nadhani pia kwa wanavyosema Mahmoud alizungumza kwenye kipindi, nadhani pia mambo ya udhamini kama wa Azam unazidi kuongeza thamani ya ligi, kwa sababu huko nyuma masuala ya kuuza jezi namna hii hayakuwepo.